Ndio, shangwe kweli kweli kwake Pacome Zouzoua. Umepata kuona namna ambavyo anafurahia na wachezaji wenzake kutoka mataifa mbalimbali wakiwa wanasakata kabumbu huko. Lakini nikuibie tu siri, inasemekana bwana, kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, mchezaji kutoka ndani ya Afrika aliyeitwa kwenye kikosi hicho ni mmoja tu, naye ni Pacome Zouzoua. Wengi ama wote waliosalia wameitwa kutoka mabara mengine bwana, wengi kutoka Ulaya huko ndio wameitwa kwenye timu yao ya taifa. Kwa hiyo wana Yanga wana kitu cha kujivunia, lakini story sio hiyo. Story ni kwamba mwamba amerejea. Je, atakwenda kuisaidia vipi timu yake? Godlisten MURO, kwanza habari za wakati huu ndugu yangu.
Bwana Cisco Zanetti ni vizuri.
Ndio, amerejea mwamba Pacome Zouzoua. Wananchi naona kama vile wameanza kutabasamu.
Zizu wa Ivory Coast.
Ndio, nataka tuzungumze namna ambavyo wewe unahisi mwamba huyu amekuwa na mchango mkubwa na kwa nini hofu ilitanda kweli kweli kama atakosekana kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi. Lakini kuna kitu pia hapo nisije nikakisahau, acha nikiunganishe kabisa. Tumezoea kuona Yanga wakiwa wana michezo ya kimataifa kama hivi, huwa wanaposti mazoezi ya timu yao labda siku 3 kabla ya mechi, siku 4 kabla ya mechi bana.
Yeah. Okay. Yeah. Pictures za wachezaji mazoezini.
Ndio, nimepita kwenye peji ya Yanga takriban wiki nzima hii, siku kama sio 6 ama 7 zimepita huko nyuma, Yanga wameposti mazoezi siku moja tu.
Siku 6 nafikiri. 7. Zilizobaki zote ni promotion za michezo.
Promotion tu, mara Ally Kamwe, mara sijui Jimmy Kindoki, mara mapresi au kuna kule, mara mashabiki wanashangilia wanaimba.
Press.
Hii nayo pia nataka utuambie hii inamaanisha nini na inaashiria nini kuelekea kwenye mchezo wao mkubwa, huku tukiwa tunamwangalia Pacome Zouzoua mwamba huyu kurejea kwenye kikosi.
Yeah. Yes, nafikiri Cisco kuposti players wakiwa mazoezini
Ndio.
by the way, kwenye tafiti mbalimbali za kisoka inaweza isiwe na madhara yoyote. Hata Ahali wameposti players wao, Mamelodi, vilabu Simba Sports, sijui Barcelona na kadhalika, wanaweza kuwa wanaelekea kwenye mchezo mkubwa, lakini katika kuwahamasisha mashabiki wao kuona nyota wao wale wa kutumainiwa, kuona kikosi chao kiko kamili, kamili gado kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo, wakati mwingine inaweza kuwa ni kitu positive, kutoa taarifa kwamba jamani, jeshi letu liko kamili.
Okay. Ndio. Yes. Yeah. Okay. Ndio.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo huwa vinazuiliwa ama havipati wakati mzuri zaidi wa kuwa kwenye spotlight ya kamera na kadhalika, huwa ni zile mbinu za mwalimu, na hasa akishaanza program serious ya kwenda kwenye tactics.
Ndio.
Hata baadhi ya waandishi huwa wanazuiliwa na kamera zinageuzwa chini, lenzi zile lazima zitazame chini ili usiweze ku capture chochote kinachoendelea kwenye tactics. Lakini haya mazoezi ya kawaida, warm up, timu inaenda kufanya zile tunaita nini, tik-taka rondo, kama unavyoona ile chezea mpira, piga pasi, safa bwege na kadhalika, zile duniani hazizuiliwi.
Okay.
Ndio maana ukiingia leo YouTube wakati unaperuzi peruzi mambo ya Data Sports ukasema ngoja ni shift niende kwenye ukurasa wa Barcelona, ngoja ni shift kumradhi, niende labda kwenye ukurasa wa Bayern Munich.
Yeah.
Unaweza ukaona sorry, unaweza ukaona kuna baadhi ya mazoezi yanakuwa posted vizuri tu, kwa sababu hayana madhara ya moja kwa moja kwa mpinzani kuweza kung'amua mbinu, ujanja na falsafa ya timu ndani ya mazoezi.
Yeah.
Hiyo hainaga shida. Lakini hata wao Young Africans kiukweli nimeona kwenye page yao kwa takriban siku 6, umegusa hapo karibia wiki kama sio siku 5, haijaonekana chochote kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio. Yes.
Labda inaweza ikawa ni tricky kwao kutotoa mwongozo wa moja kwa moja kwamba nani na nani wale players wetu nguli, Je, wamepatikana kwenye viwanja vya mazoezi?
Okay.
Wanaweza wakaathiri nini kwenye mpango wa Mamelodi? Je, Mamelodi wanawaza nini kuhusiana na player fulani ambaye ni hatari? Mbona hayupo kwenye mazoezi?
Ndio.
Wanaweza wakamtoa kwenye mpango wao, kumbe wao binafsi wanatambua. Lakini inaweza isiwe ni kwa kiwango hicho, bado inaweza kuwa ni minor thing, kwa sababu usitegemee vilabu kama hivi kina Mamelodi, kina Ahly, kina Esperance wako kwenye level kubwa ya kuchunguza taarifa bila hata ya kupitia kwenye source zenu. Anaweza asipite kwenye app yenu, anaweza asipite kwenye Instagram yenu, kwenye Facebook yenu, akatumia sources za watu waliokuwa ndani ambao wana leak information.
Okay.
Wanaweza wakaleak information kwa maana ya kuvujisha. Yaani anaweza akawa tu ni mtu fulani, anaweza tu ku leak baadhi ya vitu vidogo vidogo kwenye vilabu fulani fulani, na usijue nini kinafanyika, kwa sababu mfumo wa intelijensia yao ya kisoka uko juu sana.
Yeah. Ndio.
Kwa eneo hilo unaweza ukadhani niliona tu picha za mwisho alikuwa kina Maxi, kina Joseph Guede,
Yes. Kina Joseph Guede, yes.
na mind you picha za mwisho zilikuwa zinaonyesha players ambao walisalia kwenye klabu wakati wengine wameenda kwenye mataifa.
Yeah.
Ndio maana Musonda hajaonekana, Aziz Ki, Pacome, Djigui Diarra, Mwamnyeto, Mudathiri, Baka na Mzize.
Aziz Ki hajaonekana, Djigui Diarra, Pacome ndio hajaonekana, Mwamnyeto wala hajaonekana, Baka, Mudathir hajaonekana, Mzize hajaonekana.
Kwa hiyo utaona wote hawajaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ndio lile kundi ambalo lilisalia baada ya mchezo wa Azam na mapumziko nafikiri kwa siku moja mbili, na timu inarudi kambini. Kwa hiyo inaweza, lakini baada ya hapo naona kama wameamua kufanya confidential kwamba silaha za maangamizi Sisco, ule mlango hatuweki hata kufuli, tunatia mlango ambao utafunguliwa kwa password.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza hapa kidogo kuhusiana na mazoezi bwana ya timu ya Yanga. Tumezoea mara kadhaa watu wanaposti mazoezi yao wakiwa wanajiandaa na mechi husika, lakini safari hii bwana kama vile zimekuwa ni siri nzito kweli kweli, wala hawaonekani Yanga wakiwa wanafanya mazoezi.
Yeah.
Ukiingia kwenye peji zao mbalimbali utakuta tu namna ambavyo matukio mengine yakiwa yanaendelea, lakini si ya mazoezi, ni uhamasishaji tu kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Sahihi.
Listen Mura amezungumza kwa usahihi mkubwa kweli kweli, takriban asilimia 99.5 umezungumzwa hapa kwa nini Young Africans hawajaposti mazoezi ya timu yao kutoka sehemu husika walipoweka kambi. Tulikuwa tunazungumza juu ya kurejea kwake Pacome Zouzoua. Haya mengine yalikuwa ni kama tukanayo na habari tu na tumeyamaliza.
Yeah.
Tuingie kwenye kile ambacho kimetuweka nyakati hizi. Pacome Zouzoua yuko fiti bwana.
Yeah.
Watu walikuwa wanahofia, watu walikuwa na mitazamo tofauti juu yake. Mara kadhaa ameibuka kama shujaa akibeba Young Africans kwenye migongo yake bwana.
Naam. Naam.
Hofu ilikuwa kubwa, amerejea. Tuambie kwa nini sasa watu wafurahie kurejea kwake na unahisi namna gani anaweza kawa na mchango mkubwa na kivipi ataisaidia Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Yaani swali lako ni kama vile yani umeshamaliza kila kitu. Yaani mtu anatakiwa tu afanye kile kitu kwenye mitihani nyingi, unaambiwa fill in the blanks.
Yeah.
Jaza nafasi zilizoachwa wazi.
Zilizoachwa wazi.
Yaani unatakiwa tu uguse. Kwanza umesema kwa nini wafurahie. Namba moja, huyu ndio mchezaji ambaye kahusika kwenye idadi nzuri sana ya mabao kwa Young Africans kwenye michuano hii ya CAF Champions League kuanzia hatua ya makundi.
Yeah. Yes. Yeah. Ndio. Okay.
Ukiachana na zile hatua za mwanzo wanaita preliminary stage, kuanzia kwa Asasi njoo kwa El Merreikh, lakini hapa sasa kwa Medeama, Ahly pamoja na CR Belouizdad amesha score bao 3 akiwa ameassist pia mara moja.
Preliminary stage, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuhusika kwenye idadi ya mabao takriban 4 ni mchango mzuri hasa kwa mechi zilikuwa 6 tu.
Okay.
Kwa hiyo utaona ni karibia 4 ganya kwa 6, tunapata kitu kama 0.66 na kuendelea, ni asilimia zisizopungua 60 na katika mchango wake wa moja kwa moja, kwa sababu hii tutaiweka kwa ufupi ili kuweza kutunza pia na bando la mtazamaji wetu aangalie na vitu vingine.
Yeah. Yeah. Very sure, Muro.
Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, unajua unaweza ukazitaja namba ukafikiri umemaliza.
Yeah.
Ukizitaja namba ukafikiri umemaliza, unakosea kwenye football. Kwa sababu football ni pana pana pana.
Ndio.
Huwa unataja zile sifa za sayansi ya football, historia ya football, mathematics ya football, saikolojia na kadhalika.
Mathematics ya football, psychology ya football. Yes.
Kwanza hiyo hiyo uliyotaja ya mwisho, saikolojia.
Ndio.
Namna ambavyo unakuwa na player ambaye amekuwa msaada kwenye michezo ambayo unahisi ingekuwa overload kwenu, unahisi ingekuwa ni mzigo mkubwa nyie kuubeba.
Yeah.
Katalambula alikuwa na msemo wake siku moja, anasema alinukuu msemo wa zamani wa mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Sasa Mnyamwezi mmoja wapo pale Young Africans kati ya Wanyamwezi wengi ni pamoja na Pacome.
Yes.
Ndio Mnyamwezi mwenyewe tunayomzungumzia, kwa sababu mtu ambaye amekuwa akibeba majukumu ya Kukimbia umbali mrefu kwenye timu wakati wa michezo migumu, Ahly, si Belouizdad, mtu ambaye amekuwa akibeba majukumu ya kufanya dribblings nyingi.
Okay. Ndio. Yes.
Nilikuwa naangalia tu takwimu zake za michezo miwili iliyopita ya CAF Champions League, ule wa Ahly walienda kumalizia Cairo pamoja na huu wa hapa wa CR Belouizdad chuma 4.
Yeah.
Jamaa ndo alikuwa anaibuka kwenye most dribbles, yani kwa maana ya tunasema ukokotaji wa mipira wa kiasi kikubwa ndani ya mchezo. Jamaa ameibuka kwenye michezo yote miwili, kwa Ahly mara 4, kwa dhidi ya Belouizdad mara 4.
Yeah.
Maana ya ukokotaji wa mipira inakuja wapi, Sisco? Unaweza ukataja tu zile namba, most dribblings na kadhalika, lakini inasaidia nini?
Ndio.
Dribblings ni kukokota. Dribblings kwa maana ya player anaweza akadrive mali mpira ukiwa kwenye nyasi akacover distance kubwa.
Yeah.
Sasa kuna sio kila timu unaweza ukaifungua kwa kupiga pasi ukavuka kwenye zile phase 4, kwa maana kwenye build up unatoka nyuma, kwenye progression eneo la karibia na katikati ya uwanja, creation pale juu ya mstari wa katikati ya uwanja, lakini finishing kule juu kabisa, zile pati 4.
Yeah.
Sasa yule sio kila phase utaondoka kwa pasi.
Yeah.
Kuna phase utahitaji kuwa na mtu anaitwa ball carrier. Ball carrier ni yule mchezaji ambaye anaweza kufanya dribblings, anaweza kutunza mali, akaficha mali huku anaondoka kwenye phase baada ya phase, anaondoka kwenye hatua baada ya hatua kwenye zile nne, sio?
Yeah. Ndio.
Sasa Pacome amefanya hivyo katika michezo mikubwa. Unajua unapocheza dhidi ya Ahly, maana unaongelea kwenye ile mechi Aliou Dieng hakuwepo. Si unakumbuka vizuri?
Yes.
Kiungo wao pale chini alianza Marwan Atia na Amri Suria, sio?
Yeah.
Juu yake ndio unakutana nao kina Emma Mwashuri na kadhalika. Kuvuka vile vikwazo kwa kufanya dribblings sahihi usipoteze mali, my friend, ni credit. Au sio bana?
Yes.
Dhidi ya Belouizdad ulikutana na viungo watatu wa shoka wa kutumainiwa kwenye taifa la Algeria, although wanaweza kuwa hawana namba ya kudumu kama wanavyokuwa kina Sofiane Feghouli, akina Brahimi kwa maana ya Yasini, kina Mahrez na kadhalika, lakini ile timu ya ndani wamekuwa wakitumika mara kwa mara Sisco.
Ndio.
Hapo unaongea Abderrahmane Meziane, Ben Tahar, Abderrauf Benguit, lakini na kiungo wa chini Selim Hussein Selmi.
Yes. Yeah.
Kwa maana ya kuvuka kwenye vile vikwazo kwa style ya dribblings tu, my friend, inakuhitaji uwe na energy, uwe na ball work nzuri, yani namna ambavyo unafanya matukio ukiwa na mpira mguuni.
Yeah.
Kwa hiyo dribblings ni inakuonyesha huu ni player mwenye confidence kiasi gani.
Ndio.
Confidence yake ndio inakupeni nyie saikolojia ya kuapproach mchezo, uwe shabiki, uwe mchezaji mwenzake, uwe ni kocha kwenye benchi la ufundi. Maanake unampata player ambaye tunapokosa namna ya kuivuka timu kwa kupasiana, tutalipata jamaa moja ambalo litatoka kama bulldozer linavyokatiza kwenye misitu, bulldozer linavyopita kwenye makorongo.
Yeah. Yeah.
Ndo hicho kitu ambacho mara nyingi Pacome amekuwa akikiofa. Lakini Pacome anakiofa hichi kwa sababu ya fitness, Sisco.
Okay. Yes.
Huwezi ukawa una ball work, una dribble sahihi. Katika dribblings kumbuka utakutana na contact, utagongana na watu kwenye njia.
Ndio.
Unawezaje kutunza nishati ile na bado ukafanya kitu kilichokuwa sahihi? Angalia goli ambalo limefungwa dhidi ya Belouizdad na Kennedy Musonda.
Yeah.
Angalia ile dribbling aliyoifanya kuanzia mbele kidogo ya box la Belouizdad, uingie ndani ya boxi uweze kumtoka kipa, mpira ulikuwa unakaribia kutoka kwenye goal line, urudi nao na useti bao. Una energy ya kutosha, Sisco. Zile ndo mechi ambazo unaweza ukamaliza wataalamu wa afya ya mpira wakasema, jamani, huyu embu aende akafanyiwe vipimo vya antidoping zile vya kuzuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli, kwa sababu watu wanaweza wakashangaa ile energy unaitoa wapi?
Huwezi kufanya.
Lakini katika fitness ya juu players mara nyingi wanaweza kuwa wakafika kwenye level hiyo. Sasa ukichanganya na ile skills aliyokuwa naye Pacome, ndio unapata ule ukamilifu ambao Young Africans wanahitaji.
Okay.
Kwa hiyo ukiachana tu na ile takwimu yake ya mabao matatu, nafikiri kwa msimu huu unaona nyuma ya Karamoko William Sankara wa ASEC ambaye tayari ameshakwenda Wolfsburg ya Austria, barani Ulaya, utagundua Pacome anakupa hayo.
Ndio. Yes. Yeah.
Lakini Pacome ana ofa kwenye maeneo matatu muhimu, ndio maana tunasema ile ndio link ya timu. Ukimtoa Aucho ambao tumeshamzungumza sana kwenye segments mbalimbali Data Sports, ukimtoa Azizi ambaye amekuwa ni mbunifu sana, lakini ubunifu wa Azizi unajua umekuwa ukitegemea zaidi baada ya timu kuvuka katikati ya uwanja, baada ya timu kuvuka duara la ugawa uwanja katika sehemu mbili zilizokuwa sawa.
Okay.
Ndio mara nyingi utamwona Azizi anafanya yale mabalaa yake, mavurugu yake, kutafuta mapochi.
Yes.
Huu mpira sasa hivi si upeleki kwa Lomalisa, anapiga through pasi moja kwa Max.
Yeah.
Huu mpira Piga 1-2 moja na Gede nipate space ni shoot. Lakini kuna yule mtu ambaye kwenye phase zote tatu bwana Cisco amekuwa akikuofa.
Ndio.
Yule Pacome akiwa timu iko nyuma ya mpira, utaona the way anavyosafa kutengeneza ile compactness, ugumu wa timu kwenye kujilinda. Timu ikifika katikati ya uwanja unamwona midfielder anachukua supply. Timu ikishindwa kusupply atatembea mwenyewe na mali. Lakini eneo la mwisho brother, huna tena striker wa kaliba ya Mayele, huna tena striker wa kaliba ya kina Makambo, una striker wa kina Gede hawa kina Mzize ambao namba zao hazidhihirishi kwenye mchezo.
Ndio.
Wanaweza wakakuofa kama maana ya linki tu ni presence ya striker anasimama pale juu, lakini namba zao hazikushawishi.
Yeah.
Ndio utamtaka mtu ambaye akifika kwenye eneo hilo, hata kama energy imeshuka kiasi gani, atapambana kutafuta space ambayo atafanya katika ufanisi, kwa maana ya accuracy ile na efficiency. Kwa hiyo kwa hilo Cisco, unaporejea sasa mchezoni baada ya kuonekana mashaka mashaka, kulikuwa kuna doubts baada ya game ya kisasi, game yenye intensity, game ngumu ya Azam, na akaitwa national team.
Yes. Very sure.
Kwa hiyo utaona anakurudisha kwenye kuamini kwamba walau tunapoelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Mamelodi Sundowns unapata miongoni mwa karata zilizokuwa.
Ndio. Okay. Bwana ni Godlisten MURO huyo amezungumza vizuri kweli kweli mpaka ameniacha nikiwa na tabasamu, tabasamu jadidi kweli kweli. Hakika umeselelea matangazo yetu mazuri kweli kweli na umepata kile ambacho ulikuwa unastahili kukipata, na kwa wengine huwezi kukipata ni hapa hapa bwana Data Sports. Data Sports, no bla bla. Wakati wote huo ulikuwa nami mwamba kwelikweli kutoka kwenye milima Uluguru, niite Nicholas John. Pembezoni mwangu yuko Godlisten MURO, ni mwamba na yeye huyu bwana kutoka upande wa kaskazini. Tumekutana hapa Data Sports kwa ajili ya kukutengenezea kitu kilichokuwa bora zaidi na umekipata kwa ubora huo. Lakini chote hiki ambacho umekipata ni nguvu kubwa kwelikweli kutoka hapa. Ola bwana ni miongoni mwa makampuni bora kwelikweli Godlisten MURO. Ola bwana wanazalisha na kusambaza sabuni za maji.
Naam.
Bana, sabuni kama hizi unazipata kwa bei nafuu, bei nzuri kweli kweli, na zinatumika kwenye matumizi mbalimbali. Unaweza kuosha vyombo, kufulia nguo, kudekia nyumba yako, lakini pia kufanya shughuli nyingi uwezavyo. Na sabuni za Ola faida yake haraka haraka kabla nizungumze Godlisten MURO, kama familia yako inashambuliwa na bakteria, ukitumia hii sabuni umeikinga familia yako na bakteria.
Naam. Kwa hiyo sisi kwa kuniambia sina haja ya kununua air freshener.
Haina haja hii sabuni.
Kwamba ili chumba kinukie, unadeki unaondoka zako.
Ala, shughuli imekwisha.
Asante.
Wenyewe nakwambia mafu shughuli kina ndugu yangu, shughuli imekwisha Godlisten MURO.
Mende mende hawezi kuwa rafiki zako. Kwa sababu moja kati ya vitu vinakera, yani umeshapambana, umepata pesa yako, umetulia zako nyumbani, shangaa wanakatiza wale mali asili za utalii wa ndani.
Mende amepita. Hatari kweli kweli. Anafanya ukaguzi.
Hatari.
Basi Ola bwana ni suluhisho la hayo matatizo ya kupita pita mende nyumbani kwako, lakini harufu sio faa bwana, unajiuliza kuna mzoga humu ndani? Hatari kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.